Watazamaji, niliopo hapa mbele yenu ni daktari wenu Dr. Chikalamoto. Tunaendelea na elimu yetu siku ya leo, tunaendelea na elimu yetu ya ndoto. Elimu yenu ya ndoto, ninawaleteni hii elimu yenu ya ndoto kwa sababu ni maisha yetu ya kila siku. Mimi mwenyewe niliko hapa ndoto kama kawaida, na ndoto ndio mimi zinazoniashiria mambo nitakayowafanyia nyinyi, nitakayowasaidia nyie, mambo nayotakiwa niwaambie nyie, mambo ambayo nitatakiwa tuelekezane mimi na nyie. Kwa hiyo bila ndoto mimi hakuna jambo litakalo kwenda. Kwa hiyo ndio maana nawaleteni ndugu zangu elimu za ndoto. Kwa hiyo naombeni muwe tayari kwa mikono miwili, muwe mnapokea ndoto, kwa sababu ndoto hizi ninazo waletea zina maana, zina maana na za kufuatilia sana. Kwa hiyo ndugu zangu, ndoto nayotakiwa niwape siku ya leo ambayo kama haijawahi kukukuta au kama haijawahi kukutokea au kama hujawahi kukuota kwa wale mnaokumbuka ndoto, kwa sababu kuna watu wengine hapa mnaangalia ndoto, ndoto kukumbuka ni kazi, na watu mnapuzia ndoto. Endeleeni kupuzia ndoto, na kama mnaendelea kupuzia ndoto na mambo yenu yataendelea hivyo hivyo kuharibika. Lakini ndoto, ukishakuwa na elimu ya ndoto, hata kama adui yako amekuja nyumbani kwako, utajua kwamba huyu ni adui yako, kwa sababu tayari umeshapewa ripoti usiku wa leo au siku mbili zilizopita. Sasa wewe ukifanya tafakuri, niliota kwamba kuna mtu atakuja wa namna hii, huyu kaja. Kwa hiyo unaanza kuwa na tahadhari naye. Kwa hiyo ndoto ni elimu ambayo ni ya kukumbuka, ni ya kufuatilia. Kwa hiyo ndio maana ninawapa elimu hii, kwa sababu litakapokutokea jambo lisiwe geni kwako, unalitafakari kutokana na ndoto uliyoiota, na tayari umeshakuwa ni mtu unayejua ndoto, unaijua, unapata jibu, unakuwa na tahadhari. Umekutana na mtu kwenye kazi kwamba niliota baada ya kama wiki moja kuna mtu atakuja hivi, mbona amekuja huyu? Na nitake kuambia kitu kimoja, ukishaota ndoto, lile uliloota likisha kuijia, lazima indicator itakupiga tu ikurudishe nyuma kukumbuka. Kwa sababu utasema huyu mtu nilimuona wapi? Yaani kitakachokuja, huyu mtu nilimuona wapi? Lakini sio niliota, unarudi kwenye ndoto. Kwa sababu tayari utakuwa na elimu ya ndoto, utaelewa na utafanya tafsiri na utajua tatizo ni nini. Nataka niwaambie ndoto ninayotaka kuambia leo. Ndoto ninayotaka kuambia leo ni mtu akiota yuko sehemu yenye makelele mengi. Yaani ukiota kuna sehemu, uko sehemu kuna kelele nyingi, makelele, au kuna watu wanaopiga makelele, au kuna kelele unazozisikia ambazo hauzielewi zinatoka wapi. Hii ndoto inamaanisha wewe matatizo yanayokukuta, changamoto zinazokukuta hazitoki mbali, zinatoka kwa watu waliokuwa karibu na wewe, majirani zako, ama ndugu zako, ama rafiki zako, ama wafanyakazi wenzako. Nafikiri mnanielewa ninachokieleza. Ukiota ndoto katika ulimwengu wa ndoto kelele nyingi, hizo kelele hazijalishi unawaona watu wanaokupigia kelele au kelele unazisikia huwaoni hao watu. Maana yake changamoto unazozipitia, changamoto ulizokuwa nazo hazitoki mbali, zinatoka kwa watu wako wa karibu, ama majirani zako ndio wanaokusababishia hayo matatizo, ama ndugu zako ndio wamekuingiza kwenye hizo changamoto, ama rafiki zako ndio wamekuingiza kwenye hiyo shida, ama wafanyakazi wenzako ndio wamekusaliti kwenye hayo matatizo unayopita nayo kwa hivi sasa. Kwa hiyo siku ya leo nitaka niwape hiyo elimu, muelewe ndoto ya nini ukiota kuna kelele. Ndugu zanguni, nafikiri kwa siku ya leo itoshe kuambia asanteni sana. Kikubwa ni kusubscribe chaneli yetu na kuendelea kufuatilia vipindi vyetu hivi na kupiga namba hiyo ya simu kama una swali lolote, Una maoni yoyote, nipigie hiyo namba ya simu, inapatikana masaa 24, utapokelewa simu yako. Asanteni kwa kunisikiliza na karibuni sana.